Hello everyone, so far so good, I'm good and I thank God for that, guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel, and if you haven't done so, kindly consider subscribing. I'm sorry for that. And so Dangulo, Dangulo, Dangulo the lion, the great mistake that you did is ulienda live ukiwa katikati ya magaidi. Ulienda live na haukuwa na security yoyote. Don't ever try again kwenda live ukijua Masai hayuko karibu, sababu Dangulo, wale watu ambao unajimix na wao, wengi wao ni wasaliti. And don't trust anybody. Usitrust anybody kwa life yako na kulingana na ile kazi yenye unafanya. Cause kitu ya kwanza umeangalia ukaona Brayo na Beka wenye ambao unatetea wamekuacha kwa ngoli, wamekuacha kwa shida, wakatoka wakaenda. And something else, huyu mwenye mnasema ni DCI, this is not the DCI. Huyu DCI fake ako pamoja na yule DCI msaliti na huyu mwingine mwenye anafanya kwa the Queen of Murang'a. Those are three gaidis working together. Na hao magaidi watatu wote nini yao ni moja. Mpango yao ni moja. Cause huyu the msaliti anafanyia the Queen of Maridi, anafanyia the Queen of Murang'a, anafanyia mama wa Malindi na anafanyia mama Shifuna. Are you getting me? Na hawa watu wote wametumwa vichwa zenu. Kitu ya kwanza tuliona even the video of yesterday, yule DCI mwenye ako na Queen wa Maridi hameitishwa Queen wa Murang'a, sorry I'm confusing, Queen wa Murang'a hametumwa vichwa ya Beka na kichwa ya Brayo. Na huyu na yeye mwenye uko na yeye hapa alikuwa amelipwa na mama wa Malindi hapeleke kichwa ya Dangulo. So huyu jamaa mwenye mnaona hapo, huyu amekujia kichwa ya Dangulo. And at the same time alikuwa ametumwa na Queen wa Murang'a vichwa za Brayo na Beka. So ni mtu ambaye anafanyia kazi watu watatu, na wote wanataka vichwa za wale ambao wanaua wale ambao wanaua watoto. Hapo umenielewa? So hapa mko kwa tatizo kubwa, na wewe ndio uko kwa tatizo kubwa sana, sababu kitu ya kwanza Dangulo, wewe ndio ulikuwa umefungia huyu cameraman na huyu DCI na uliwafungia kwa room moja. So ni lazima ikuwe kwa ile room walipanga mpango, walipanga, they planned something. And I'm sure the plan that they planned is to kufinish you Dangulo. So hawa ma DCI venye wametoroka mumewaachilia, mjue sasa maisha yenu iko hatarini. Mulieka huyo cameraman for long, whereas mlikuwa mmeambiwa ama tulimake video tukasema sababu mumejua kwenye Masai mdogo alikuwa ametupwa after kuuawa, amfai sasa kumweka for long sababu he is coming to create something big. Na sasa ndiye huyo unaona anakushika shingo na anasema wakumalize. I think umesikia akisema huyu tunafaa tumuue. Na isipokuwa ni kale ka usaidizi kadogo Emma amepeana hapo, hao watu wangekuweza sababu ni wawili. So you have to be very very much careful. Sababu saa hii mnawindwa na mabosi watatu, mama wa Malindi, Queen of Murang'a na mama Shifuna. Hao wote wanawafuatilia nyinyi. Na venye wanasema that the DCI mwenye aliuliwa aliuliwa na Brayo na Beka, that is wrong. Huyu DCI aliuliwa na goons wenye walikuwa na wao. Na huyu the Queen of Murang'a, sababu ya yule brother mwenye aliuliwa, Akakuja akasema wageuzie Brayo na Beka, ndio Brayo na Beka wauawe, akuwe amerevenge story na brother yake. So Dangulo, you have to be very very much careful. Ukienda live, unafaa ukuwe na tight security. Security tight. Mbeka na Brayo na nyinyi venye mmefanya, hiyo sio kitu ya maana. Amwezi muacha tu venye ameshikwa, then nyinyi mtoke mkimbie mkisema hapo mnasalitiwa. At least mungeungana mkiwa wanne na mungeweza hawa majamaa. Hata kama amungewamaliza, mungewafunga tena. Sasa ndio hao wametoroka kujitawala nje. Sasa mnafaa mjue kuwa maisha yenu iko hatarini, na sasa hawatakuja wakuwa wawili, itakuja ikiwa timu kubwa, sababu wamejua wakiwa wawili hawatawaweza. Itakuja sasa ikiwa timu kubwa. Sasa na nyinyi mnafaa mjiongeze na muache uoga, muache kuachilia Dangulo peke yake, asikuje akamaliziwa na hawa magaidi. Hawa ni magaidi, hawa ni wenye sasa wanaimba watoto wakiuza. Whereas na nyinyi mna prevent watoto. So hapa hata ukijaribu kutafuta amani between huyu DCI na Mbeka and Brayo, Dangulo, hapa ni amani unatafuta mahali amani haiwezi patikana. Hapa amani haiwezi patikana. Hapa ni vita vita. Kufa kupona. That is what you should know. And sasa ni lazima kwanza muamke, mkimbizane na hawa wenye mlikuwa mumefunga. Sababu sasa hawa ndio wataendea wale wenye wako kwa Queen wa Maridi na waendee yule DCI mwingine, wakuje wakiwa team. Sasa ni muamke, mfuatilie huyu cameraman na mfuatilie huyu DCI mwenye mlikuwa mmefunga na msiwaweke tena. Ndio sasa after that mtaweza kufuatilia the Queen of Murang'a, sababu huyo na yeye ni mwingine, hako na kundi lake na anaitisha vichwa pia. That is what you should know. So Dangulo, be very much careful and watch at that. Hawa si DCI, hawa ni magaidi. Na ni magaidi wa wale mabosi ambao mnafuatilia. So kuweni makini sana, kuweni makini sana. Makinikeni sana. Tunawapenda sana guys, sababu tunajua mnapigania watoto. Na hiyo mambo ya huyu akishikwa huyu mwingine anapotea, hiyo sio, hamfai kufanya hivyo. Mlikuwa mnafanya mshirikiane nyinyi wote ndio muweze kudeal na hawa watu wawili. These are two giants. So Mbeka and Brayo, we are waiting tusikie sasa mtatuambia nini next. Na tumeona chenye mmefanya. By the way, you are doing a very great, a very good work. Ile kazi yenye mnafanya iko poa. Mnaweza kulinda, ni kulinda, mnalinda watoto, kulinda Kenya. Sababu kama sio nyinyi watoto wengi mumeokoa wangekuwa wameenda. So we love you guys, tunawapenda sana. Continue doing the same work. Mungu awalinde na azidi kuwapea nguvu. Mungu hawape nguvu zaidi na zaidi, ndio muweze kupigana hii vita, si rahisi. Tunawapenda sana guys. And let us meet to the next video. I love you so much, my fans. For those who have subscribed to my YouTube channel, I love you so much. For the returning subscriber, feel much welcome. I love you so much. We continue subscribing and sharing the videos. We continue viewing and listening to what we are saying, so that to the comment section you will be able to guide us and tell us mahali fulani ulisema hivi, unafai useme hivi. And we really appreciate for that, guys. Thank you so much. Bye. Let us meet to the next video. Tunawapenda sana.